Kuzungumzia storming the curses of life. Tumejifunza kuhusiana na laana mara mingi sana, lakini nataka kuzungumzia hii haina rika kuhusiana na curses of life, laana za maisha. Hakuna rika kuhusiana na laana. Laana ni tofauti kabisa na tunavyofikiri, hazihitaji dini ili uamini kuhusu laana. Umezaliwa kwenye family ambayo at least ina nafasi ya mwendo, hiyo yote haihusiki. Laana huwa ni kitu kingine tofauti kabisa. Laana huwa hazijali huyu nani, zinaweza zikaingilia kati na zikaweza kuzuia mtu asiende anakopaswa. Na Wakristo walitafsiri mambo kichwa chini miguu juu kuhusiana na laana, na ndio maana shida ikaanzia hapo, kwa sababu Christians wao wanaamini ukishaokoka laana haiwezi kukupiga ama laana haiwezi kukupata, na hiyo ni uvivu na ni kitu kibaya. Ziko laana ambazo tunaweza kuzirithi na ziko laana ambazo zinaachiliwa zinakuja ukubwani ama vyovyote vile, lakini laana inaweza kumpata mtu wakati wowote tu na umri wowote ambao anakuwa nao. Nilipotoka kwenye radio nilipigiwa simu, mtu anatokea mkoa gani huku Mwanza huku, akasema amenisikia kwenye redio nikizungumzia kuhusu nyota, akasema na binti yake ana miaka 36. Alipozaliwa akiwa na mwaka moja na miezi 6, alikuwa mchangamfu sana huyo kabinti, alikuwa mzuri. Anasema kuna jirani akaja akisalimia, akasema huyu mtoto anachangamka sana. Akasema ndio, wanamfurahia watu wote. Anasema akaamka mbele za watu, akaamka akaweka mkono juu ya yule mtoto, akamwekea mkono hivi. Alikuwa anatueleza na Pastor David tukija njiani, anasema akaweka mkono hivi juu yake, ili ameweka tu mkono hivi, akaanza kutamka kwa watu wote wakasikia, huyu mtoto utakuwa mzigo, utakuwa mateso, utakuwa mufilisi, utakuwa nini. Akatamka, akatamka, akasema yani badala wamkimbilie hata kumzuia, anasema wakabaki, hii ni vitu gani anazungumza? Akamwekea mkono akasema, akasema. Aliponyanyua mkono hivi, yule mama anasema huyu ni binti yangu. Anasema wakati mkono amenyanyua mkono hivi, huyo mtoto akaanguka chini pop, hapo hapo, yani akapata ki anointing hapo kibaya, akaanguka pale chini kidogo, mtoto akaamka. Saa dakika chache kidogo, huyo mtu akaondoka, yani akasunya akaondoka. Huyu mtoto akaanguka tena, kifafa kikaanzia pale pale. Anasema akaanza na hiyo hali akiwa na mwaka na miezi 6. Akasema Apostle, ninavyokupigia simu mtumishi wa Mungu sasa hivi hapa leo hii hapa ninavyokupigia ana miaka 36. Anasema ana miaka 36, magari yote imeisha, nyumba zimeisha, nimeenda kwa manabii, nimepeana magari, nimepeana mashamba, nimepeana nyumba, hapa nilipo madeni, sina pa kuishi, sina pa kukaa, naishi kwa shida, yuko hapa. Lakini baada ya neno lile anasema kwamba alivyosema kwamba na nyota hii naipeleka kwa mwanangu, anasema huyo binti ni kama ana kila kitu ambacho sisi tulipaswa kuwa nacho, au binti yangu alipaswa kuwa nacho, kwa sababu elimu anayo yule. Baada ya kuchukuliwa hiyo akapelekwa, waganga wamenifilisi na imeshindikana, niko hapa. Akaanza kulia, nikashindwa kumhudumia kwenye simu, analia. Nikamwambia please, ikifika mchana tutaongea ili niweze kujua. Akasema hata ukiniambia nije hapa nitakopa nauli ili niweze kuja mahali ulipo. Imagine watu wanateswa mahali, watu wanaumizwa, yani kuna ubaya. Wakristo wameingiziwa ujinga ndani, kwa maana kwamba wanasema kwamba mimi wasiamini kuhusiana na laana, mimi wasiamini kupitia mambo haya, wala sitaki kuyaamini. Ni kwa sababu tayari umewezwa, sasa unaondolewa ule uwezo. Wao wanajua kabisa kwamba inafanya kazi. Mithali 26 anasema kwamba laana isiyo na sababu haimpati mtu. Hesabu mlango wa 22 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7 kwenye kitabu cha Numbers, Hesabu 22, Biblia inasema hivi: njoo na kusii unilaanie watu hawa, kwa maana wana nguvu kunishinda mimi. Yaani nguvu ulionayo ya kifedha, nguvu ulionayo ya wateja, nguvu ulionayo ya kiroho inatosha kupokea laana. Nguvu ulionayo ya watu waliokuzingira, kibali ulicho nacho, hii inatosha kabisa wewe kupata laana kubwa sana kutoka kwa watu. Na ndio maana nasema, maana hao watu wana nguvu kunishinda mimi, au watu ni wengi kunishinda mimi. Yaani jinsi ambavyo mnaongezeka mahali popote, laana inachukua mkondo wake.
Na ndio maana unaweza kuona wale maneno yanasema hii ni Freemason au ni Freemason, hizo ni laana. Kwa hiyo laana ni vitu vingi vinavyoachiwa kwenye maisha ya watu. So usikae ukirudia yale wanayosema, wameniita mchawi, wameniita. Hapana, vunja hizo laana, kwa sababu naweza zikakushughulikia na zikakutesa. Na laana zimegawanyika sana, hatuzungumzii moja kwa moja kama hizo laana zote. Nazungumzia curse of life ama laana ya maisha. Ni laana inayempiga mtu alafu mtu anadumu nayo, yani unakaa nayo vizazi kwa vizazi, haiondoki kwako, unaishi nayo. Hiyo ndio tunaita laana ya maisha, inakaa na watu, inasafiri na watu kwenye maisha yao yote. Mungu atupe kushinda katika jina la Yesu. Biblia inasema sana kwenye kitabu cha Nehemia 13 mstari ule wa 25. Unapojifunza kuhusu laana ni vizuri tuwe na scriptures, kwa sababu kuna vitu vya msingi vya kuthibitisha. Bwana asifiwe. Nehemia anasema kwamba nikawaona nikawachukia sana baada ya kuwaona, alafu anasema kwamba nikawalaani, alafu nikawapiga nikawaweza. Kwa hiyo laana unaweza kuona ni nguvu ya kiroho ya kudhoofisha mtu kiroho, kudhoofisha mtu kimwili, kudhoofisha mtu kiuchumi. Mtu anadhoofishwa kabisa kwa kila kitu anachokifanya. Laana ina nguvu hizo katika maisha ya watu. Popote inaweza kuachiliwa. Hahitaji mzee sana kukulaani, hahitaji mtu wa rika la kati kukulaani. Mtu yoyote anaweza kukulaani. Na tumesema hizi spiritual scourgings ama hizi fimbo, viboko, mapigo ya kiroho yanakuwa released sana kwenye kinywa. Yaani laana huwa inaachiliwa kwenye kinywa, laana inaachiliwa kwenye sign ama ishara mtu anazifanya, na hizo zinaweza kurelease, kama vile naweza kufanya sign ama ishara kwa ajili ya kutengeneza ulinzi kwa watoto wetu na sisi wenyewe na shughuli zetu. Pia mtu anaweza kufanya mabomoko na uharibifu kupitia ishara. Na laana zinaachiliwa na watu wenye renki fulani fulani katika maisha yao. Yaani renki zinaamua sana. Tunazungumzia zile spiritual rank. Huyo mtu ana nguvu. Tulijifunza hapo kwenye age, tukaambiwa pana Pastor Nico jinsi ambavyo kuna mzee wa Kiiraki alisimama akaprofesai akasema, ninaona nyoka wembamba wakali wanapita juu ya miti mikavu. Kumbe alikuwa anatoa tafsiri ya kinabii kwa upande wao, akimaanisha ni umeme, na kweli umeme ukaja. Kwa hiyo unaweza kuona ni lazima mtu awe na nguvu za kiroho ili ziweze kumsaidia kubadilisha vitu kuwa sign kwenye maisha yake. Yaani anakuja anamwona mtoto anafurahi, mtoto anashangilia, mtoto ni mzuri, yuko bright, basi anamkimbilia pale pale, anaweka mkono, anamzima. Huwa ni ngumu sana wewe kufika mahali kuona vitu na ukavigeuza kuwa vya kwako. Huwa ni ngumu sana, unaviangalia tu hivi na kutulia kimya kwa sababu ya kufungwa huyu mtu wa ndani. Lakini mtu anaye release, anayeachilia laana ni mtu mwenye renki kubwa sana kiroho. Maana yake ni kwamba hata akifika tu mahali anaweza kuachilia, yani akiwa tu pale, yani kitendo cha kukanyaga tu pale anaweza akaachilia laana. Kitendo cha kushikana tu na yeye ama akupatie kitu anaweza kuachilia laana. Kitendo cha yeye tu kumface paji la uso anaweza kuachilia laana. Ni kama vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, Ayubu anasema kwamba walioniona mimi wakanibarikia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna mtu ukimuona tu hivi anakuwa ameijenga na kuitengeneza siku yako. Hiyo ndio tunaelezea kuhusiana na nguvu ya laana. So tusiwe chini sana kwenye ufahamu dhidi ya hizi laana. Sisi tunaangalia laana ya maisha katika maisha yetu. Yaani ni laana ambayo inarithiwa na inapokezanwa kwa vizazi. Kama vile Nehemia anavyosema kwamba mimi hapa nikawaona, nikawalaani, alafu nikawapiga, nikawashinda. Kwa hiyo laana inakudhoofisha kwanza, alafu mtu anakushinda. Anapotaka kudili na wewe kibiashara, anakulaani kwanza. Maanake ni nguvu ya kiroho ya kukudhoofisha. Unadhoofishwa, zile prayers zinakoma, unadhoofishwa yale mambo ya kazi. Unafika mahali asubuhi huendi kazini. Yaani unafika mahali huendi kwenye shughuli zako, hata kama haizalishi, hata kama haina majibu. Usikubali kuchoka kwa ajili ya hiyo. Usikubali kukata tamaa kwa ajili ya kile unachokifanya. Inafika mahali, hizi ni ishara mbaya. Na hii Disemba tutakuwa na rally ndefu sana ya prayer, na tutataka watu waanze kwenda kwenye mashamba ya mbali, kwenye miradi ya mbali, uhakikishe unaleta udongo, hata kama ni mkoa mwingine, ulete udongo kwenye hizo rally. Tutashughulikia nazo kutokea pale. Tutaenda kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa pili. Mwanzo mlango wa kwanza, si ni Mungu aliumba dunia. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 8, Mungu akatengeneza bustani ya Eden, si ndio hivyo? Mungu akamweka huyo mtu ndani ya bustani aliyoifanya. Tayari ameitengeneza, lakini kwa sababu bado ina title deed yake na amempa huyu mtu. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8 Anakuja kuvisiti kile alichokifanya kwenye Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 8, kwa sababu Mwanzo 2:8 alitengeneza Eden, Mwanzo 3:8 anakuja kutembelea Eden. Ni vizuri kutembelea, presence yako ina nguvu sana ya kuhuisha vitu vyako ambavyo vimerogwa, vimefungwa kwa mafundo. Ina nguvu kubwa sana. Unapofunguliwa sasa, wewe unapogundua, unaanza kwenda kwenye vile vitu ulivyovichokea, kwenye ile nyumba uliyojenga ukafikia mahali ukaacha, anza kutembea pale. Watu watasema mengi, kwa sababu huyu mtu naona amekuja kuja hapa sasa hivi, lakini alikuja siku mbili tatu na akaondoka, hajafanya chochote, amekuja tena. Wewe usisikilize, wewe tokea pale. Presence yako ya uungu ina nguvu kubwa ya kugundua nyoka aliyeingia pale ndani, na ndio maana alipotembelea pale ndani akagundua kabisa kwamba Eden imeharibiwa, na akatimua watu, akatunza Eden yake. Bwana asifiwe. Sasa ni vizuri kutembelea pale, usikubali. Ni kweli ni ngumu, ni kweli haizalishi tena, lakini tembea hapo, nenda hapo, kanyaga hapo, tembea. Ni ploti huwezi kujenga, na madaktari wamekwambia huwezi kujenga sababu utakufa siku 3 zijazo. Nenda hapo kwa hiyo ardhi, si kwa ajili ya kuzikiwa hapo, nenda hapo, we kanyaga hapo. Mungu wangu, we utagundua kabisa kwamba kile daktari amesema kinaniua, kumbe ni hiki kimewekwa hapa. Mimi nilipata ploti. Imagine Mungu anatupatia ploti, lakini nakaa na rafiki zangu wakati wanakula, nimeeleza hapa usiku wameenda kuchoma nyama, mimi naenda hivi, kadi hizi ni shahidi, maana yake tumekaa hivi, mimi nachukua nyama hivi, alafu nafanya kama natafuna, lakini naichukua naiweka kwa mfuko nilete nyumbani. Lakini tulipata plot. Wakati umepata plot, utaijengaje wakati umeshindwa wewe kila kitu? Utajengaje wakati huwezi? Unalisha nyumbani kwa nyama za mfukoni. Unajua mifuko ya wanaume ni michafu, Mungu tu ndo anayejua ni michafu. Lakini ninabeba nyama napeleka pale ya kuchoma, vinyango 2 3, naenda pale. Lakini nilikuwa naenda kwa ile ploti. Nimefika kwenye ile ploti, nimetulia hivi kwa hiyo ploti, nikasema iko siku tajenga hapa, sioni kesho, lakini iko siku tajenga hapa, watoto wangu watazaliwa hapa, iko siku tajenga hapa. Wakati nimesema iko siku tajenga hapa, nikasikia tu ndani kwenda hapo kwenye hiyo kona. Nimeenda kwa hiyo kona nikipiga hatua za kaplot, ni kadogo, sijui 17 na ngapi, nikapiga hatua pale hivi, nikamwita kijana mwingine nikamwambia, hapa nitataka kuweka, hebu chimba shimo kwenye kona hii, nitaleta nguzo, nitaleta kitu ya kuotesha, na shimo hii na shimo hii, nguzo hii, chimba hizo kona. Amechimba vikungu, akasikia kuru, kitu imegonga. Kutoa hivi akakuta jiwe limewekwa ndani. Kuangalia chini ya jiwe akakuta chupa ile ya mafuta ya Rays, chombo cha Rays kimeandikwa maneno ya Qur'an, kimewekwa hapo. Kumbe kuna mtu alikuwa anataka kututimua ili yeye achukue pale aongeze afanye yake. Kwa hiyo ilikuwa ni hapo karibu sana. Sasa ameleta watu, hatukujua, tumekuja kujua baadaye. Kwa sababu ametoa, nikamwambia twende kwenye kona ile tukaangalia kama ipo. Tumefukua hiyo, twende kwenye kona hii tukafukua hiyo hapo, kona zote tukafukua, alafu tukaja katikati ya plot ya kiwanja, lakini huwezi kuona, hauwezi kujua kwa nje. Tukafukua kwa kuta kuna kangozi hapo kakitu, ni kama chura. Nafikiri ile nguvu ya delayment, tushindwe kwenda, tukakuta hizo mavitu ziko pale, tukachukua tukaweka hapo, kichoma moto. Sasa wakati tunachoma watu wakaona, kasema unajua hapa usiku niliona mtu, mimi sitaki kuchonganisha, lakini kuna mmoja wa jirani zako nilimuona hapa wakipita pita hapa, na kuna mtu alikuwa anawasha vitu kama moto, piu, tulimuona mtu hapa akifanya hivi. Kwa hiyo kutembea pale, presence yako itagundua nyoka na Adamu walioharibu vitu, utawaondoa. Usikae nyumbani mpaka nipate pesa ndo nitaenda pale, mpaka nipate 200,000 ndo nitaenda pale, mpaka nipate 1,000,000 ndo nitaenda pale. No, wewe usifanye hivyo. Wewe nenda, wewe anza kwenda pale, utatoboa katika jina la Yesu. Usikubali kabisa kuwezwa na nguvu yote. Tembea hapo na itakuwa yako katika jina la Yesu. Usianze kubweteka Kiswahili, sema amen. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi 81 mstari ule wa 10, anaelezea vinywani mwa watoto wachanga kuna misingi ya nguvu ambayo imewekwa pale. Mungu anazungumzia kwa sababu laana huachiliwa katika kinywa, basi kuna nguvu kubwa sana kwenye kinywa, na kinywa kina uwezo. Upande wa nje wa giza wanajua siri kuhusiana na kinywa. Nisomee Zaburi ya 81:10. Biblia inaeleza vizuri kuhusiana na nguvu. Kinywa kinaachilia laana, kinywa kinaweza kuachilia blessing, lakini lazima hichi kinywa kiwe na ring. Kinywa kikikosa ring, hamna kile kinafanyika. Na ndio maana tunahitaji vinywa vyetu viwe na ring. Kwenye kile kitabu cha Waamuzi 9 Biblia inasema Gaali akasema Abimeleki ni nani? Imagine jamaa amelewa, lakini akasema Abimeleki ni nani? Hata nimsikilize, hata nimtii. Siwezi kumsikiliza, siwezi kumtii. Nyie wengine mkionaje mfate, lakini mimi siwezi, wala na nyumba yangu. Laiti mngekuwa chini ya sauti yangu, ili msiweze kumtumikia Abimeleki. Huyo mtu alisema anaitwa Gaali. Na yale maneno yalikwenda yakamfanya Abimeleki katika Israeli kuuawa na mwanamke ilikuwa ni aibu kubwa, lakini Abimeleki akauawa na mwanamke kwa maneno ya yule Gaali aliyeyasema pale. Kwa hiyo unaweza ukaona maneno yana nguvu. Huyu jamani mlevi. Kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango wa 20 mstari wa kwanza, Biblia inamzungumzia huyu mfalme Beni Hadadi. Alituma kwa mfalme mwenzake anatawala nchi ambaye anaitwa Abu. Akatuma ujumbe kule akimwambia, wake zako, mali zako zote nazichukua na watoto wako wote, tena mimi siji, natuma watu. Biblia inasema kwamba yeye alikuwa mabandani anakunywa, lakini maneno yake yalimfanya mfalme wa Israeli akanyong'onyea, akaisha nguvu, akakosa mwendo. Na Israeli inatuwakilisha sisi kanisa, kwa maana kwamba kuna mambo mengi yanafanywa juu yetu na yanatufanya sisi kuwa na uoga mno. Tunaogopa uchawi kuliko namna gani ya kuushinda, kwa sababu hatuna renki ndani yetu. Ni vizuri kupandisha our chakras ili tuweze kushinda hizi nguvu za witchcraft. Kwa alikutoa Misri ili uweze kutumika, na anakuambia hivi, sema Jerusalem itajengwa, sema ile plot itajengwa, sema ile nyumba itajengwa, itakamilishwa. Anasema nayo itajengwa. Na anamchukua mpagani anayetuwakilisha sisi, Mkoreshi, mtu wa Uajemi, watu wa ajabu ajabu kabisa, hawaruhusiwi kuwa Wayahudi, lakini aligeuzwa kuwa mpaka mfalme, aligeuzwa akawa Mungu anamuita mchungaji wangu. Mungu hajawahi kumuita hata Muebrania yoyote, yeye ni pasta wake, lakini anamuita Koreshi, anasema huyu ni pasta wangu, kwa sababu mmoja atasema Jerusalem alafu itajengwa. Maanake ni kwamba Mungu anasema hivi, hatuanzi na matofali, tunaanza kwa kusema alafu kisha inafanyika. Kwa kukosa kuanza kusema ni kuzuia utendaji wa Mungu ndani yako. Anasema kwamba anatangua ishara za wachawi, anatangua zile ishara zao za kifundi walizozitengeneza kukuhusu wewe. Maanake wamefunga irizi, wamefanya vitu fulani, wamefunga vitu dhidi yako. Anasema kwamba sasa yeye anatangua zile hekima za kichawi, namna ulizosema za ishara, anazitangua zote, alafu anaanza kulithibitisha neno la mtumishi wake. Mungu ametuheshimu. Mungu anatuheshimu kitu, anatuheshimu kwa hali za ajabu, mpaka anasema hivi, nitathibitisha. Yaani anafika mahali halitimizi lile aliloliandika na lile alilosema, anaacha, anakuja kwako hivi Edna, anakuja kwako hivi, alafu Mungu anaanza kulithibitisha lile ambalo wewe umesema. Ni heshima gani kubwa kubwa! Mungu anatuheshimu, na ndio maana tunapomjia sisi wa Victory tunaonekana kama tuna kiburi, lakini hatuna kiburi jamani. Kama ni kiburi tunacho kwa sababu ya kumjua yeye. Huwa tunapoomba hatusemi Mungu, mimi kibatari, mimi umbwa aliyekufa, mimi uchafu, udongo. Unamdanganya nani wewe wakati tunaona kila siku unaoga na hauyeyuki, unasema ni udongo? Wacha uongo. Wewe unakaa hapo, sisi tunaomba, Mungu, najua kuwa unanisikiaga na hata leo unanisikia kwa sababu umekuwa ukitendea, ukithibitisha matamshi yangu, na hili hapa sintawezwa. Wewe peleka. Anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya 62, leteni hoja zenu zenye nguvu. Tunasema na Mungu hoja zenye nguvu, Mungu anaanza kuzithibitisha, alafu unasema patajengwa. Enda sema hiyo biashara itaamka, enda sema hiyo kazi itafanyika. Hapa kuna wateja walikuwa wanaingia na wanatoka, lakini kwa siku kadhaa nimekuwa hapa siwaoni tena. Sema hao wateja wataingia na wanatoka, itakuwa. Angalieni sister mpaka leo ameamka. Haleluya, iwe kwako katika jina la Yesu. Unasema na ile biashara, iwe ni saa 8 mchana, iwe ni saa 9 jioni, sema. Uko na freedom ya kusema. Sema, wataingia hapa, wataingia na kutoka, wataingia na kutoka, kama ilivyokuwa mwanzo. Itajengwa kwa watu, jengwa kwa wateja. Sema na ile wallet iliyoisha ambayo sasa hivi hata hujui umeiweka wapi tena. Sema nayo, sema nayo, Sema na ile account, sema na ile tembo card, sema na ile visa card, sema na ile card. Wewe sema na Biblia inasema kwamba Jerusalem itajengwa tena. Unatamka itakuwa katika jina la Yesu. Laana hizi ambazo zimetamkwa, wewe unaweza kuzishinda kwa kutamka pia. Usikae tu hapo ukiona maisha yamefikia mwisho. Bado hujafika mwisho. Niko hapa kukuambia bado haujafika mwisho. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 5, Biblia inaeleza vizuri. Mwanzo mlango wa 5 nasema kwamba na huyu mtoto ataitwa Nuhu, manake ndiye atakayetuokoa kwenye nchi aliyoilaani Bwana. Manake ni kwamba kama tunaishi kwenye laana za ukoo, nasimama kama zawadi ya Mungu kwako kukuambia hiyo laana inaweza ikavunjwa leo na tukaishi tena. Ni mtu alikuja duniani kuivunja ile laana. Ni mtu tu alikuja kuivunja, na ndio maana Biblia inasema kwamba huyu ataitwa Nuhu, maanake ni kwamba ndiye atakayevunja ile laana. Huhitaji mambo mengi sana, huhitaji kuweka pesa kwenye bahasha kwanza ulete hapa ndio uvunje laana. Niko hapa kuivunja ile laana kwenye maisha yako ili utoke uanze kuishi tena. Biblia inasema kwamba na huyu ataitwa Vincent, ndiye atakayevunja laana. Ndio maana nafundisha mengi, mysteries nyingi chache, ni kuwapa siri nyingi za kutokea, kwa sababu najua kila laana ambayo inakuzingira yuko mtu, na nimetumwa kwa kazi hiyo, na kwa kazi hiyo niko hapa, na kwa ajili hiyo nimesimama hapa kukuambia kwamba laana zitavunjwa katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 38:11, anasema kwamba nimesema utafika mpaka hapa, hautapita. Wao wanatamka kwa sababu wanayo renki ya kwamba hautaenda. Anasema nitafika mpaka hapa na hautaenda, lakini unaweza wewe tena ukatangua hayo matamshi na wewe ukafika mpaka hapo na ukavuka pale, ukafika mpaka hapo na ukaenda zaidi. Biblia inasema inawezekana. Usikae pale chini ukifikiri ndio mwisho, bado haujafikia mwisho wako. Who told you? Nani amekuambia umefika mwisho? Nani amekuambia umefika mwisho? Usikubali kuamini uongo, bado hujafika mwisho, bado unaweza ukaenda tena. Walipoteza ile moja tu, lakini bado kuna mbili, bado kuna tatu, bado kuna nne, bado kuna 100, na ndio maana namba zinaongezeka, na namba ni ukweli uliobaki duniani. Utafika unakopaswa katika jina la Yesu. Biblia inasema mengi kutuhusu sisi. Isaya anasema, Ayubu 38:11 anasema mtafika paka hapa. Wewe usibaki kusema nimeambiwa na imekuwa. No, wewe unasema nitafika paka hapa na nita break forth na nita break through na nitapenya hapa, na utaendelea kuishi. President aliniambia, rafiki zake wanamwambia, wewe tulikuwa tunafanya wote kazi, wewe ni kitu gani? Unakula nini? Tupe siri. Anaambia siri ni Yesu. Anaambia mbona sisi tunaenda kwenye maombi? Siri sio kwenda kwenye maombi na maombezi. Siri ni kujua kweli kwenye maisha yako. Siri ni kujua tu kweli. Leo wazee rafiki zake wanamuonea wivu, lakini sasa ndio tayari ameshaenda. Kama ni ndege ameshachukua pale nafasi ya juu kabisa, ni anaenda. Na kama ni ndege sio Bombardier, ni jet. Kwa hiyo ameshaenda kabisa. Sasa unaweza ukaona bado hujafika mwisho, usijifikishe mwisho. Biblia inasema Yesu alimuona mwanamke mmoja amebeba mtoto anaenda kumzika, akasimamisha akamwambia, wacha kwanza, shusheni jeneza. Akaligusa jeneza, mtoto akaamka, mtoto akarudi shuleni. Kwa hiyo usiende kuzika vitu kwanza, bado kuna maisha yanatakiwa yaanze kuweza. Fungua kinywa chako, sema dhidi ya laana za maisha, against your progress, dhidi ya watoto, dhidi ya maisha, unatamka na inafanya kazi katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Joshua 6 mstari wa 26 hadi mstari wa 27, Joshua akasimama akasema, na alaaniwe mbele za Bwana atakayeinuka leo na kujenga Jeriko tena, na atafiwa na watoto wake. Joshua alisema kwenye Joshua mlango wa 6 mstari wa 26 na 27, kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 34, akainuka Mbetheli mpendwa, akaenda akajenga pale mahali kuna kinywa chenye renki kilitamka. Biblia inasema kwamba akaanza kuzika. Unaweza ukaona kwamba kama hauna renki na uko chachi, mtu mwenye renki juu yako akisema anakuweza na anafunga mambo yako. Joshua alikuwa na renki kubwa, akainuka mpendwa mwingine ambaye hana renki lakini mpendwa, ametoka Betheli kwenye madhabahu kuu, lakini hajitambui mahali pake yeye ni nani. Akajenga akafiwa. Wafalme wa Kwanza Biblia inasema akajenga 16:34, akafiwa, akazika watoto wawili kwa neno lililosemwa mamiaka mamia ama elfu zimeshapita. Alitamka ikawa. Tuna nguvu kubwa sana za kusema na inatenda kazi. Angalia vijana Tanzania, wanaume ambao walitumia mali zao kuwatesa wake zao, wamama wakalia wakasema kama ni haya madini Kama ni hizi kahawa, kama ni hii hapa, kama ni mazao, kama ni hii ardhi na inanifanya namna hii, ninalima nafanya kila kitu, nateswa kwa namna hii, pesa zinapatikana, nateswa kwa kiwango hichi, tuone itakavyokuwa. Wamefunga ardhi leo, wanafanya kila kitu, ardhi haileti. Wanapiga mahindi shambani, wanavuna gunia heka moja, wanavuna gunia, wanavuna debe mbili, wako pale na bado namshukuru Mungu wakiwa hapo. So ardhi ilifungwa na watu wenye uwezo, wenye renki ndani, na ndio maana juzi tulikuwa tunafungua ardhi kwa ajili yetu sisi. Ardhi inaweza ikafunguliwa kwa ajili yako, ama ardhi inaweza ikafungwa kwa ajili yako. Mungu anatupa enzi katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wafalme, kwenye kile kitabu cha Joshua 6, sorry, Ayubu 5 mstari wa 21, anasema kwamba utafichwa na mapigo ya ulimi. So watu wanaposema wanakupiga kwa ndimi zao, wanapotamka wanakupiga kwa ndimi zao. Kwa unapaswa na wewe kutambua kwamba kwa matamshi haya wamesema hivyo, ninapigwa kwa ndimi. Kwa naishi maisha ya chini kwa sababu ya kupigwa. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 9, Biblia inasema na alaaniwe Kanaani, awe mtumwa kabisa wa ndugu zake. Hiyo tunazungumzia laana ya maisha. Uzao wa Kaini, uzao wa Kaini uliendelea kwa sababu kutokea kwa Ham. Laana pia ikaenda kwa Ham. Laana ikasafiri kwenye kile kizazi cha Nuhu. Laana ikasafiri ikitumikia Lamek ikaishi chini ya ile laana. Mwanzo mlango wa 4, Mungu anamlaani Kaini, analaani ardhi na kizazi chake. Kaini anaitumikia laana ya Torati au laana ya mahali pa chini. Hiyo inaitwa laana ya maisha, watu wanaitumikia. Kaini alipewa akairithisha kwenye kizazi chake. Mwanzo mlango wa 5 mstari wa 28 na wa 29 anasema kwamba huyu ataitwa Nuhu, ndiye atakayetuokoa na kazi ya mikono yetu, kwenye taabu ya kazi ya mikono yetu, katika nchi aliyoilaani Bwana. Kwa unaona kutoka kwa Kaini inasafiri kwa vizazi, inaendelea kuambukiza ikienda. Nchi imelaaniwa, japo unaiona watu wanafanya vitu hawapati mwendo kwa sababu nchi imelaaniwa kwa ajili yao. Biblia inaeleza vizuri hapa, alipozaliwa Nuhu ikabidi mchakato wa kuivunja hii laana unaanza. Lakini kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 uone laana inavyomfuatilia mtu. Mwanzo mlango wa 9, Nuhu alikuja kuvunja laana, lakini Mwanzo mlango wa 9 Nuhu tena anasimama anairilizi ile laana, inafanya kazi kwa Hamu. Hii ni kuonyesha kama tuna uwezo wa kuvunja laana, pia tunaweza kusababisha laana. Tunaweza kumfungia mtu laana kama vile tunavyoweza kuvunja laana kwa mtu. Bwana asifiwe. Tuna nguvu kubwa sana dhidi ya hiyo mapigo, tunaweza kuyaachilia mahali na yakafanya kazi. Ni vizuri ufike mahali sasa ujue, no, hapa lazima nitoke, natumikia laana hii. Ni wapi ambapo kuna laana ya maisha kwenye maisha yangu? Ni wapi ambapo laana ya maisha naitumikia? Hiyo laana vunje leo, toke hapo. Lazima ujue. Anasema utakuwa mtumwa kabisa. Neno kabisa sema mnalijua, eh? Halina mbadala kabisa. Nuhu akaishi miaka 900 na nusu akaondoka duniani akiwa anaendelea kuona Ham, anaona kina Yafet, anaona wakina nani wanaenda, lakini huyu mmoja Kanaani anamuona jinsi ambavyo anakimbiza kutumikia wenzake. Jasho lamtoka akitumikia wenzake, yeye ni mtumwa wa ndugu zake kabisa. Kwenye kitabu cha Mwanzo 27:37, Yakobo alikuja kwa hila. Mama yake alikuwa anajua kwamba blessing hazitoki tu huko, blessing zina kanuni zake. Akamtengenezea mpango wa kuzibeba baraka za mtu na mtu abaki na machozi. Kitabu cha Mwanzo 27:41 inasema kwamba Esau akawa analia na uchungu na ndugu yake akakimbia akamwacha pale. Kwa hiyo unaweza ukaona alimwambia Yakobo, mama akamwambia unaweza kubeba hizi baraka, baba yako anataka kurelease aondoke. Na swala la kurelease hii haitokani na namba, umezaliwa wangapi ama wewe ni wa kabila gani. Hapana, unaweza kuchukua, nitakufunza namna ya kuchukua. Baba akasema hivi kwenye Mwanzo 27, akaeleza akasema hivi, huyu nani amekuja kwa hila akachukua. Aliposikia, Biblia inasema akapokea ile sauti kwa kutetemeka sana. Isaka akaogopa, akasema nani amekuja akachukua? Akamwambia Esau, ni kweli ni mzaliwa wa kwanza, ni kweli umeleta kitoweo, lakini nimeshamfanya kuwa bwana wako. Kwa hiyo unaweza ukaona ni matamshi yanatamkwa mahali popote, yani kuna nguvu inakuwa ndio bwana kwenye maisha yako. Maisha kwenda chini, vitu kudumaa, magonjwa, madeni, kuishi ndio yanakuwa mabwana kwenye maisha yako. Kila ukikumbuka unasikia tu moyo unalipuka ndani. Kuna kitu kikiwazia hicho kitu, moyo unalipuka ndani kwamba oh, Nitatobolea wapi hapa? Hizi ni laana za maisha, unaweza kutoka. Yesu hakuja duniani tu kukaa hapa. Yesu alikuja kuzivunja. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Zote. Zote. Praise God. Kazi zote. Kila kazi unaijua hii ni ya shetani, imeshatengenezewa kuvunjwa. Ni wewe tu kupitisha kivunjaji. Ilishakusudiwa kuvunjwa kuanzia mbali. Hizi ndo tunaziita laana za maisha, kukukunja na kufanya wewe kuwa mdogo sana, alafu mwingine kuwa bwana kwenye maisha yako. Kwetu sisi isifanye kazi, kwetu sisi tunaweza kuivunja na tukatokea ule upande mwingine. Biblia inasema na Kanaani awe mtumwa wako. Hii ni kusema Vincent, hii ni kusema Jofo, hii ni kusema fulani awe mtumwa kabisa. Ulimwengu wa roho unaweza kusema, na ndio maana kitabu cha Mithali, Revelation, Ufunuo 12, Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa kuwa yule mshtaki wa ndugu zetu ametupwa huko, ne akitushtaki mchana na usiku mbele za Mungu wetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro pia anazungumzia vile anaweza kutoa accuse huyu shetani. Sasa Biblia inapozungumzia yale matamshi anayeyatoa kutushtaki kila siku tukiwa tunaishi tunapata mashtaki, sio kwamba tunakuwa na guilty, maanake ni kwamba kuna matamshi anayatamka kwetu tukitajwa kwa majina yetu, kwa namba zetu, kwa maisha yetu, kwa vimo, kwa kuzaliwa kwetu. Anatamka kuchukua zile ishara tulizozaliwa nazo, matamshi yaliyotamkwa na wazazi ama watu. Anatamka huyu awe mtumwa kabisa, huyu awe fukara kabisa, huyu awe mtu wa kudaiwa kabisa, huyu awe mtu wa jinsi hiyo. Tunaishi, watoto wanarithi, wajukuu wanarithi, inaitwa ni laana ya maisha, tunaweza kuzivunja. Biblia inasemaje? Kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 40 anamwambia hivi, itakuwa utakapoponyoka ukaivunja ile kongwa kwa upanga wako utaishi. Kitabu cha Waefeso mlango wa 6 anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa upanga wako. Yule mzee Isaka anamwambia Esau, ni kweli nimemfanya kuwa bwana kwako, lakini unaweza ukageuza hiyo nafasi ya kuwa bwana wewe ukaishi tena. Kivipi? Kaambia kwa upanga wako utaishi, utavunja lile kongwa. Maanake ni kwamba kile ambacho wewe ni mtumwa wake kinakuwa kimekuvika yoke. Kwa hiyo kuna yoke kwenye maisha yetu. Kwenye kitabu cha Isaya 10:27 anasema katika siku hiyo mzigo wako utavunjwa nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Hiyo siku ni gani? Isaya 10:27 ni ile siku umepata understanding, ni ile siku umegundua kwamba hii kwangu ni nira, hii kwangu ni yoke, na kwa hii hapa mizigo itaondolewa. So unaliweka jina lako pale. Kama anaposema kwamba utakuwa laana, mapepo yanaweza kukukasi kwenye ofisi, mapepo yanaweza kukulaani kwa watu, kwenye familia, kwenye nyumba yenu, utakuwa mtumwa daima na unatumikia. Mtaani utakuwa mtumwa daima na unakuwa kwenye ile ofisi mnayoifanya, utakuwa mtumwa daima na unajikuta uko hapo daima, lakini unaweza kuivunja laana na ukashinda katika jina la Yesu.